Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up. Tuko hapa Tiva, kaunti ya Kitui.
Na tunakutana na mkulima ambaye ana bidii lakini anahitaji shape up.
Haya basi, twende tukutane naye. Hello. Hello Lydia. Leo tunamtembelea Lydia.
Karibuni sana.
Thank you.
Asante.
Mkulima mwenye bidii anayefuga ng'ombe, mbuzi na punda.
Anawapa mifugo wake maji aliyovuna kutoka kwa bwawa hili na kuwalisha na majani ya mtama kiasi na malisho yaliyopatikana katika shamba lake.
Lydia pia ana kuku kiasi wanaoishi katika jiko lake lenye giza.
Tumefurahi kukuona.
Nimefurahi sana. Nilikuwa natamani lakini Mungu ni mwema.
Sasa acha nikuulize, hapa shamba yako ni ya ekari ngapi?
Ni kama ekari 5.
Sasa Lydia, twende shambani. Umekuza nini huko?
Nilikuwa nimekuza mahindi, nikakuza sorghum pia na ndengu.
Unajua sasa kama vile kunaendelea siku hizi hali ya hewa inazidi kubadilika. Na maji unatoa wapi?
Maji hapo awali tulikuwa tunatoa huko kwa mto, lakini kwa vile umaarifu umezidi, nikaona nichimbe kashimo ya kuchukua maji hii ya terrace. Ninaiweka hapo wakati mvua inanyesha.
Na maji inatosha.
Haitoshi sana.
Sawa. Na ng'ombe wako namna gani?
Ng'ombe wangu kwanza nilikuwa nafuga hawa wa kienyeji, lakini nikaona hainisaidii. Nikanunua hawa wengine wa maziwa wawili. Sasa ile wakati wa kwanza ng'ombe alipojifungua alikuwa anatoa 6.5, lakini tukaendelea kwa sababu ya kiangazi maziwa ikareduce. Tena huku magonjwa ni mengi sana ya ng'ombe.
Kwa hivyo ng'ombe pia hawako sawa.
Hawako sawa.
Sasa Lydia, naona kuku anatangatanga. Hebu tunielezee hali ya kuku wako.
Kwa kweli kuku wangu anatangatanga kwa kukosa mahali ya kulala.
Wanalala wapi?
Wanalala jikoni huko.
Na wewe unapikia wapi?
Hapo hapo tu.
Sasa unapika na kuku?
Unapika na hao.
Ninapika, sikujua sina njia ingine naweza kufanya.
Na wanataga mayai wapi?
Saa ingine wanapanda huko, tunawekanga mahindi huko juu ya tunaita utaa. Saa ile inataga, ingine inaanguka, saa ingine inalalia mayai huko, ingine inaingia kwa
Inaanguka kwa mfano.
Tuseme ulikuwa unapika ugali lakini mayai inaingia ndani.
masufuria. Hata vifaranga.
Sasa hiyo mchuzi inabadilika na kuwa kuku.
Inakuwa kuku sasa. Watoto wana ni mbaya, watoto wanalala njaa.
Na hiyo ni mbaya kweli.
Shida kweli.
Sasa Lydia, tumekuja hapa. Naomi, mueleze tumekuja na kina nani?
Tumekuja na wataalam, tutakusaidia na mawazo na pia tutasaidiana kujua vile tunaweza kusaidia, yani ukuwe mkulima bora kushinda vile uko sasa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ungependa hivyo?
Ningependa sana, ningependa sana.
Haya, sasa asante sana Lydia.
Saa karibuni.
Haya, asante.
Wacha usiguse, umekula tatu. Zangu mbili, zako mbili.
Zangu tatu.
Ushakula. Oh.
Shamba maridadi kweli.
Kabisa kabisa, wataka kuanza wapi?
Mimi nataka kushughulikia mambo ya kuku, alafu pia niende jikoni niangalie, maanake mwangaza kule si mzuri sana, nione vile naweza saidia hapo. Na wewe je?
Na mimi nataka niangalie mtama wa Lydia sio mzuri kabisa. Tuangalie shida iko wapi, kisha tuende tuangalie ng'ombe, na pia si wawili tunaangalia bawa la maji.
Bwawa la maji tuone vile tunaweza rekebisha.
Yeah. Tuende kazini.
Tuende kazi basi.
Na usikule mandazi zingine.
Lydia ana kuku 6 wa Kenbro ambao wanachanganya au wanazalishana na kuku wake 15 wa kienyeji na jogoo wazuri.
Lakini kuku wake hawana nyumba yao, wanaishi naye jikoni na wanakula chakula chake chote.
Wow, heavy.
Nimemtambulisha Lydia kwa mtaalamu wa Kenchic kuona ni vipi tunaweza kuboresha kuku wake. Bwana Alvin, ni vizuri sana kukuona. Tumetembea hapa na wewe na Lydia tukajionea mahali kuku wanalala.
Ndio.
Umejioneaje huko?
Si pazuri hata kwa kuku kukaa usiku sababu hewa haitoshi. Ndio. Pia pale ambapo umewafugia si pazuri kwa kiafya hata we mwenyewe.
Lydia anahitaji banda jipya, safi na lenye kuingiza hewa vizuri na nafasi ya kutosha, angalau futi 1 mraba kwa kila kuku. Nyumba nzuri itawalinda kuku kutokana na wavamizi. Unamletea kuku wangapi?
Tunamletea kuku 100.
100. Ha, nashukuru.
Lydia, vifaranga 100 vya Kenbro wasemaji?
Nasema ni asante sana, nimeshukuru sana Kenchic, waendelee hivyo hivyo na
Karibu sana.
Utaweza kuwatunza vifaranga wakiwasili?
nitawatunza.
Jambo la kwanza kufanya ni gani?
Ni muhimu kujua faranga wametoka kwenye mayai, hawawezi jipatia joto. Ni vizuri kuwa na jiko ya kuyapatia joto. Kisha lazima kukuwe na vifaa vya chakula na vifaa vya kuwekea maji. Ni muhimu sana. Kwa sababu kubwa ni kwamba kuku wakila chakula ambayo ni chafu huwa wanaathirika, wanakuwa wagonjwa.
Utahitaji kilishio na kinyweo kimoja kwa kuku 50. Chakula na maji safi vinatakiwa kuwekwa kila siku. Kwa wiki 3 za kwanza, jiko kubwa linatakiwa kuwekwa katikati ya banda ili kuwapa joto kuku. Jiko moja linatosheleza kuku 300. Usafi una umuhimu gani haswa kwenye vifaranga?
Umuhimu mkubwa ya usafi ni kuhakikisha kwamba kuku wako hawapatwi na magonjwa.
Usafi ni muhimu sana. Utahitaji besheni ya kuoshea miguu mlangoni. Ijazwe dawa ya kinga ili kuweza kuoshea miguu yako. Lazima usafishe banda na dawa ya kukinga kila siku ili kuzuia magonjwa. Tulimwahidi kuletea Lydia vifaranga 100 vya Kenbro. Kwa hivyo, Karis na timu yetu wanaanza kazi kumjengea Lydia banda jipya la kuku. Na pia nataka kuhakikisha kuwa Lydia anajua jinsi na ni nini cha kuwalisha kuku wake wapya watakapofika. Hivyo basi nikamjulisha kwa mtaalam kutoka Unga. Bwana Munari, asante sana kwa kufika hapa. Lydia hapa atapata vifaranga 100 Kenbro.
Yes.
Sasa vifaranga vitakuja, nyumba tunaanza kutengeneza hivi hivi karibuni, vifaranga watakuwa na nyumba mpya. Sasa elezea Lydia jinsi ya kupatia kuku wake lishe.
Kitu ningeweza kumuhimiza Lydia ni kwamba lishe bora ya mifugo inatoka kwa kampuni ya Unga Farm Care East Africa. Ukitumia vyakula rejareja kutoka huku kwingine, kuna madhara yanaweza kufika. Huwezi kupata mazao kulingana na vile yanavyohitajika.
Ataanza na lishe gani?
Lishe ambayo ningemuhimiza aanze nayo ni chakula cha Chick and Duckling Mash. Hiki chakula cha Chick and Duckling Mash kinapewa vifaranga kwa muda wa wiki 8, na kwa muda huo wote kifaranga mmoja atakuwa amekula kilo 2 ya hiki chakula. Kutoka hapo unampatia chakula ambacho kinaitwa Fugo Growers Mash. Anakula kwa muda wa wiki 10. Na hiki chakula cha Growers Mash, kuku moja atahitaji kilo 7 ya Growers Mash. Baada ya wiki 18 na nusu, huyu kuku atakuwa amekuwa kuku mkubwa na ameanza kutaga mayai. Na akianza kutaga mayai, tunambadilishia chakula. Tunaingia chakula kinaitwa Fugo Layers Complete Meal. Kuku mmoja atahitaji gramu 140 kwa kila siku.
Kila kifaranga kitakula ujazo wa mkono mara 4 cha Layer Complete Meal kila siku. Unaweza kuongezea na malisho ya kawaida kutoka shambani. Kama unafanya hivyo, wape viganja 2 vya malisho ya kawaida na viganja 2 vya Layer Complete Meal kila siku. Tuzungumzie kuhusu maji, ile maji ambayo utaweka kwa vinyweo.
Maji ambayo kuku atapewa yawe ni maji masafi, maji ambayo yeye mwenyewe anaweza kuyanywa na yasimdhuru, kwa sababu huyu kuku mayai atakayotaga ni sisi tunakula kama binadamu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe vyakula vyote ukiwemo maji ni safi kwa matumizi ya binadamu.
Hayo ndio maji anataka.
Sasa Bwana Monari, labda umuelezee pia Lydia ni chakula gani ama lishe gani anaweza patia kuku ya ziada ambayo anaweza pata hapa kwenye shamba lake.
Ukiangalia shamba la Lydia lina aina nyingi ya majani. Kuku wanaweza kula sukuma wiki ikiwa kama kuna kwa shamba anaitoa. Kuku wanaweza kula nyasi, ikiwa ako na cabbage pia anaweza wapa. Ikiwa ako na mahindi, kuku wanaweza kuyatumia kama chakula cha ziada, kwa sababu hawa kuku ni wa kufugwa ndani na nje kwa wakati mmoja.
Wakati Tony anashughulika na kuku, nilitaka kujua zaidi juu ya mtama wa Lydia na kujua ni nini haswa haikufanyika sawa. Msimu huu uliopita, Lydia alifanikiwa na gunia moja tu la mtama. Nimemtambulisha kwa Jacob kutoka East African Breweries kujifunza zaidi. Sasa Jacob, niulize, ni umuhimu gani kwa wakulima hapa kupanda sorghum?
Wakulima kwa hii area wanastahili kupanda mtama sababu iko soko tayari kwa East Africa Breweries. Breweries itanunua mtama wote ambayo ni wa white na ni quality mzuri. Second, mtama hapa unastahimili ukame.
Ukame. Sasa Lydia, nikuulize, hii ni mara yako ya kwanza kupanda mtama ama umekuwa ukipanda?
Hii ndio mara yangu ya kwanza kupanda mtama. Haya ndio mavuno yangu ya kwanza.
Aha, na sasa hebu tueleze mavuno ilikuwaje ikakuwa hivi?
Kwanza mandege walikuja wakaharibu, walikuwa wengi kwa sababu ni wachache wale walikuwa wamepanda mtama. Ya pili, wakati tulikuwa tunangojea tutoe mtama kwa shamba, mvua ikaja na upepo ikapiga ikaanguka chini. Sasa ilinichukua muda mrefu kurokota rokota, ndio mmeona ikiwa namna hiyo.
Kulingana na vile amesema na mtama ulinyeshewa, shida ingekuwa ni nini?
Kitu ya kwanza ni kwamba tuliona alichelewa kuvuna na ndio mvua ikampata.
Ni muhimu kujua wakati wa kuvuna mtama wako ili kupata mazao ya thamani nzuri. Twende tuone mahali Lydia anapohifadhi mtama wake. Jacob, sasa niulize, vile umeona pale ameweka mtama, ni vizuri ama ungemweleza vipi?
Structure ni mzuri, lakini vile ameweka inafaa angeweka kitu kama tarpaulin hapo chini ya hizo vichwa za mtama ili isichanganyike na umeona iko mchanga kidogo kidogo.
Ghala nzuri lazima lisiwe na uchafu kama hivi viti, madawati na takataka yoyote, na lazima liwe kavu. Kabla mtama kukomaa vizuri, utapitia kipindi cha maziwa maziwa. Kama ukiminya nafaka na ikitoa majimaji kama maziwa, haupo tayari. Wakati mtama umepita hicho kipindi cha maziwa maziwa na nafaka imekuwa ngumu, kata kichwa, kausha na pembua, na hifadhi kwenye sehemu salama.
Hata tukiangalia hizo vichwa za mtama ziko na mold, ukiziangalia zina turn black hivi. Hiyo ni kumaanisha zilinyeshewa na wakati ziliwekwa kwa store hazikuwa zimekauka mzuri. Hiyo sorghum ambayo iko moldy, sasa hiyo quality yake imeharibika na hakuna mtu anaweza nunua.
Karibu vizuri sana kukuona.
Ndio.
Nyumba ya kuku inaendelea vizuri. Nzuri. Msumari iko, uko na mbao, uko na marada, sasa uko tayari kabisa.
Karis, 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 Karis. Karis, ngoja. Niko na kazi ya Karis.
Kazi gani tena?
Ni siri.
Siri?
Karis, njoo.
Karis, nyumba
Hapana, kazi ya kuku sio ya muhimu sana, iko karibu kumalizika.
ya kuku Karis ndio muhimu sana.
Wewe kwanza njoo. Karis.
Tutatatua mzozo huu baada ya mapumziko. Karis, wasikia?
Karis.
Twende.
Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Sasa tumekubaliana.
Tumekubaliana kwamba Karis atafanya kazi na kila mmoja wetu, alafu pia tutafanya mradi zingine kwa pamoja. Sawa sawa, basi twende kazi. Sijaacha kufikiria jiko la Lydia ambapo kuku walikuwa akiishi. Nina suluhisho kamili kwake. Lydia, Habari yake?
Yes. Mzuri sana. Hapa natayarisha chakula ya jioni.
Chakula ya jioni.
Ndio.
Sasa hapo mbeleni nilikuwa natembea hapa, nikaingia hapa jikoni mwako, nikaona kuna giza tele.
Oh.
Giza mchana kwa nyumba.
Ndio.
Sasa ningetaka kujua jioni kunakuwa namna gani?
Kwanza jioni kunakuwa giza ile tororo. Nikipika hivi, hata siwezi nikaona.
Uonagi kitu una.
Machozi inatoka kwa macho, makamasi.
Sasa mbona unalia, machozi inatoka wapi tena?
Taa ile natumia ni ile koroboi, ile kidogo ile inatoa moshi ya yellow.
Alafu tena uliniambia kuku wako huko ndani.
Tena kuku wako ndani.
Sasa kuku wengine
Nikipakua hivi wanakuja kudondoa chakula.
ama naanguka kwa sufuria ndani.
Wanaanguka kwa sufuria, ingine inaruka juu ya chakula.
Alafu anaacha manyoa huko.
Manyoya huko na mchanga.
Sasa ukila unatoa tu manyoya.
Hata mzee analalamika.
Sasa Lydia, haya, hapa niko na jawabu, unaona?
Ndio.
Sasa niko na taa hapa.
Ndio.
Hii taa inaitwa D-Light.
Delight.
D-Light taa yenyewe ndio hii.
Ndio.
Haya sasa hii taa na mwangaza mara nne.
Mara nne.
Mara nne, mwangaza wa kwanza hapa, giza ikiendelea unaongeza, unaongeza hadi hiyo giza ulikuwa unasema tororo, unaichapa na mwangaza namba 4 mpaka kila kitu.
Mwangaza wa pili. Naichapa kila kitu inajitenga kando. Vizuri.
Sasa taa hii inatumia miale ya jua.
Miali ya jua.
Kwa hivyo hakuna tena kutumia mafuta ya taa ama hiyo karoboi hiyo inafanya machozi inatiririka.
Ndio. Yes, ndio.
Sasa hiki kifaa
Ninakiwekelea hapo.
unakiweka hapo, alafu hiki unaweka kwenye jua, inaingia hapa.
Ndio. Itakuwa inatoka hapa inaingia hapo.
Kwa hivyo hiki kifaa unakiweka hapo nje kwa jua mchana mzima.
Hapo juu. Ndio.
Sasa ile chaji ikijaa, waweza kutumia kifaa hiki pia ama taa hii kuweka simu yako moto.
Ndio. Kuweka simu moto kivipi sasa?
Sasa so unaona hii kifaa hiki unaweka hapa kwenye taa. Alafu sasa si unaona vifaa hivi.
Naziona.
Simu yako lazima ikuwe inatumia moja ya hizi. Sasa hebu angalia tu niambie simu yako unafikiri itatumia gani?
Inatumia. Itatumia hii.
Sasa kwa hivyo sasa hii utatumia. Taa hii nitakupatia ukitumia hapo jioni, utengeneze kitoweo mzuri.
Asante sana. Nashukuru. Ndio.
Alafu sasa bibi baadaye nitakuja nionje githeri nisikie kama kuna tofauti. Haya.
Ninaamini kitakuwa na utofauti kwa sababu nitakuwa nikiona kila kitu.
Haya, tutaonana baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Katika maeneo kame, wakulima wanahitaji kuvuna maji ya mvua kwa wingi zaidi. Lydia anatupeleka kuona wapi anapovuna maji kwa ajili ya mifugo na mimea.
Lydia, unatumia hii maji?
Ndio natumia.
Wa, ya. Ikai mzuri.
Sasa sina namna ingine, tunaitumia tu.
Unaitumia tu. Naona chura huko ndani.
Chura, panya zote ziko hapo.
Sasa naona pia karatasi na mashimo shimo. Sasa vile tutafanya, tutajaribu kuisafisha.
Ndio.
Kusafisha hii maji kutoa hiyo taka iko juu, alafu pia tutengeneze, tutoe kwekwe, alafu tupande miti ya lishe. Unajua miti ya lishe ya ng'ombe?
Ndio naijua.
Jaribu kupanda hapa, ndio izunguke hivi, alafu pia tutengeneze mtaro hapa pakuwe pasafi kabisa. Sawa sawa.
Ndio.
Kulikuwa na kazi nyingi ya kufanya. Hivyo basi tukaanza kazi na Karis kusafisha bwawa la maji la Lydia. Nimeacha kazi ikiendelea ya kusafisha bwawa la Lydia, nimeenda kuangalia mifugo. Lydia ana mbuzi 5, ng'ombe ambaye ananyonyesha na ng'ombe moja ambaye hajapata moto zaidi ya mwaka moja. Hivyo nimemtambulisha kwa mtaalam kutoka Coopers anayemweleza maana ya kuboresha. Mwaka umepita sasa tangu ng'ombe wake Lydia alipopata joto. Nimemuuliza mtaalam kutoka Coopers nini inaweza kuwa tatizo.
Ng'ombe wa Lydia ana shida kupata mimba. Lydia lazima kitu ya kwanza angalie chakula anachokipa ng'ombe wake. Lazima ukipe chakula kilicho na nguvu na proteini, na pia upe madini ya kutosha.
Ni muhimu kuwapa mifugo wako vyakula vya ziada au supplements.
Na madini ya Coopers tulionayo ni madini ya Maclick. Ng'ombe wa mori kama huyo wa Lydia lazima ampe Maclick Plus.
Kwa mtamba mwenye mimba, anatakiwa kumpa gramu 150 au viganja viwili vya Maclick Plus kwa siku.
Na huyu ng'ombe mwingine aliyezaa juzi, lazima Lydia ampe madini ya Maclick Super. Maclick Super itafanya huyu ng'ombe wake atoe maziwa mengi na pia apate joto wakati unaofaa.
Kwa ng'ombe anayenyonyesha, Unatakiwa kumpa gramu 20 au kijiko kikubwa kimoja cha Makli Super kwa siku. Mtaalamu wetu amegundua tatizo jingine kubwa. Ng'ombe wa Lydia wana kupe na minyoo.
Sijui Lydia anatumia dawa gani kuzuia kupe?
Ni kama nimesahau hiyo dawa, lakini natumia tu.
Anapiga dawa kupe muda gani kwa kila wiki 2?
Ninamaliza wiki 2.
Hapana.
Kupe wanaeneza magonjwa hatari sana kwa mifugo. Ugonjwa mbaya zaidi kutokana na kupe ni ndigana moto au East Coast Fever.
Yafaa upige dawa ya kupe kila wiki ndio uzuie kupe. Na kuzuia kupe hawa lazima uzuie na dawa ya Grenade. Grenade ni dawa kutoka Coopers, inazuia kupe kwa ng'ombe wako, pia inazuia inzi kama bungo, inazuia viroboto na chawa.
Baada ya kuogesha mifugo wa Lydia, tunakagua banda lao. Sasa umeangalia malishoni, umeona namna gani?
Nimeangalia nyumba ya ng'ombe. Nyumba ya ng'ombe nimeangalia Lydia, nyumba yako haina hata paa lake si mzuri sana. Na pia nimetazama kando ya nyumba nikaona kitu, sijaona beseni la kulishia ng'ombe wako. Na pia hakuna beseni la maji. Na ni muhimu Lydia kuweka beseni la chakula na beseni la maji. Itazuia chakula isichafuke na pia itazuia chakula kisiharibike.
Hivyo, Karisa anafanya kazi ya kuboresha banda la ng'ombe wa Lydia. Maji ya Lydia yamekuwa machafu.
Ukanda wake wa plastiki una matundu.
Pembeni mwa bwawa unaweza kutumia miti kukinga kingo zake kuvujika na kuporomoka na kuzuia matope kuingia kwenye kihifadhi. Kilishio kizuri kiwe na sehemu tatu: moja ya madini, moja ya malishio makavu na moja ya lishe. Kumbuka kuwapa maji masafi ya kutosha. Hakikisha kuliweka safi. Ukikata mabua kwa vipande vidogo, kutakuwa na mabaki machache na wanyama wanaweza kuyasaga vyema.
Elvin kutoka Kenchic amemletea Lydia vifaranga 100 vya Kenbro. Tumeandaa kiota pamoja na vilishio na vinyweo. Kwa vifaranga 100, Bwana Elvin ameongeza pakiti ya gramu 5 ya vitamini kwenye lita 5 za maji. Kenchic wanatoa pakiti ya vitamini kwa kila sanduku la vifaranga. Kwa wiki 3 za kwanza, vifaranga lazima vilishwe kutokana na uhitaji. Watakula kwa wingi kama watakavyo. Lydia, upishi namna gani jioni sasa?
Yes, Tony. Siku hizi mapishi yamekuwa bora. Vile nilikuwa kwa ngiza sasa siwi na shida. Ninakuwa nimemulika kila mahali.
Machozi nayo.
Machozi siku hizi haitoki. Kwa vile nilikuwa ninainamia saa ingine nashika ile koroboi naangalia chakula. Sasa mapishi ni bora.
Pia umejifundisha mengi katika kupanda mtama, sio?
Zamani nilikuwa tu ninawaekelea vibaya hata inaharibika. Lakini sasa wataalamu walipoingia hapa mambo yamekuwa shwari.
So umejua wakati mzuri wa kuvuna, sio?
Ndio.
Kwa hivyo sasa unaona hapo siku za usoni mambo itakuwa na.
Mtakuja hapa hata mtashangaa.
Tutashangaa tukiingia tu tukute.
Ya. Mtakuta ng'ombe wangu amenona, kuku si vile walikuwa wanatangatanga ovyo ovyo. Tena maisha yatakuwa yameimarika.
Aya.
Ndiyo.
Tunashukuru sana Lydia.
Karibuni sana.
Endelea, wewe ni mkulima bora, lakini nataka
Asanteni sana.
Ni wakati wa kumwaga Lydia. Kimekuwa kipindi kingine cha kuvutia cha Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.